Even in the eastern side, going all the way to the coast.
Now, as climate change-driven droughts continue to ravage Kenya's arid and semi-arid lands, leaving around 3.3 million people facing severe food insecurity, resilient women farmers are rising to meet the challenge. In Samburu County, 35-year-old youth entrepreneur Ruth Merele is transforming barren fields into thriving year-round harvests through modern irrigation techniques. Here is her inspiring journey by Levis Musumba.
In Nkejo Emun village, Ruth Leterok stands proudly amid lush green fields that stand in stark contrast to the surrounding dry, sun-scorched terrain.
Nilianza na 3 acres ya nyanya na 1 acre ya watermelon. Na mazao yake ilikuwa kwa tani ilikuwa nini moja, eka moja nilipata 10 tons.
What began as a modest 3 acres of tomatoes in 2023 has grown drastically. Today, Ruth farms 7 acres of thriving onions, 5 acres of juice tomatoes, and cabbages.
Mazao yake ilikuwa mzuri sababu vile nilivuna nilipata almost 4 million.
Ruth's modern irrigation delivers year-round harvests despite worsening droughts and unreliable rains. By moving from rain-fed to commercial agriculture, she is transforming her community and building lasting resilience.
Mboga haipatikani Samburu kabisa, mpaka tu itoke Nyahururu tuletewe huku. Lakini tangu tufanye kazi kama hii, watu hata siku hizi watoto wa mama wametoa mashamba ile kidogo kidogo kwa manini, juu wameona sasa vile mashamba inafanywa huku, vile kazi inafanywa, pia wameenda kutoa ile yao kidogo, wakaanza kulima. Sasa kila mtu amekuwa na mboga hapa, tuna stress ya mboga huku.
Ruth's remarkable growth has been supercharged by UN Women's UAE SPA program, which trains women entrepreneurs in gender-responsive procurement, access to finance, and trade opportunities. The training equipped Ruth with essential skills in digital marketing, market access, and certification, enabling her to bypass middlemen, connect directly with buyers, and significantly expanding her farm's reach across regional markets.
Mimi hata sikuwa na bother kuweka hizo vitu zangu online, sikuwa najua hata inaweza fanya kazi, lakini baada ya kupata mafunzo ya UN Women, mi naona nimeenda hatua.
Ruth's farm yields up to 10 tons per acre, with major markets in Nakuru, Nairobi, and Mombasa.
Vision yangu nataka kuwa as in, sasa nikuwe sasa natoa vitu zangu from Kenya to other countries.
Ruth has trained over 15 women and youth in climate-smart agriculture and employed up to 40 seasonal laborers.
Vile nilianza kukulima, watu waliona kama ni mchezo, ni kazi yenye haina faida. But vile tuliendelea, ni wamama ndo wamenishika mimi mkono. Wamama huku wanapenda sana kujifanyia, wakuwe na kitu chao. Wamekuwa na magroups, siku hizi wanakuwa na hizo VSLA. So hiyo kitu imewafanya wakuje sana kwa kazi ndo wapate pesa ya kupeleka kwa hizo magroup zao.
But challenges persist. Water dams dry up during dry seasons, poor roads, and skilled labor is scarce.
Nataka kupata skills zaidi ndo nipande vitu zingine yenye sijawahi panda. Nipate skills kabisa ya kufanya kazi, nijue maneno yote kuhusu agriculture, ndio niendelee na hii, maana nimeona ni kitu ya maana.
Through irrigation and high-valued crops, she and her trainees are feeding families, strengthening economic resilience against climate shocks, and inspiring the next generation. Levis Msumba, KTN.
Right now, the narrative